Tulisema Kenya ndio taifa pekee ambayo kila mtu ni wazimu. Kwani Wameru sasa wameamua kujitokeza tena. Hapa tunazidi kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Wameru hao na wamezidi kutuchekesha, kwani wameamua kujitokeza na kutoa Alicia Kanini wao. Kwani mama huyo ambaye inasemekana kuwa yeye ni mama mboga ameamua kushika na kufuata nyaya za Alicia Kanini. Ukitazama picha hizo, huyo ndio mama ambaye hivi sasa anazidi kusambaa mitandaoni, kwani anaonekana kufanya kazi kama ya Alicia Kanini. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi.
Kama uko na videos za huyu mama, mimi sina, nimetoa tu hii picha kwa page ya Geoffrey Mosiria, yule katibu wa mazingira na masuala nyeti, nimeitoa huko. Kama uko na videos za huyu mama, nasikia video zake zina trend kama kuuchi, please usisendie mtu mwingine, delete. Huyo ametosha kuwa mama yako bana, just delete those videos. Alishare na mpenzi wake, mpenzi ameamua sasa kuexpose, just delete tafadhali. Don't share to the next person, delete. Si vizuri. Imagine sasa ni mama yako. Imagine ni mama yako. Just if you have her videos, imagine this is my mom.
Mama mboga hao, watu ya bodaboda hao, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini, sasa wamejipata mahali pabaya.
And at this age niko sure mwanamke ako na watoto wakubwa. Just delete those videos. Mazee, zisi spread. Zisi spread tafadhali. Just delete. Delete tu.
Na nilikuwa nimewawarn.
Delete.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna huyu mama mboga kutoka Meru, mahali panaitwa Laare. Guys, anatrendishwa kila mahali kwa social media ati kwamba amevuja nudes zake ama kuna mtu amevuja nudes zake, unaona. So nimekuwa nikipitia comment section na pia vile vile zile post zimepostiwa, na inasemekana ya kwamba ati huyu mwanamke simu yake ya smartphone iliharibika kioo, so ikabidi amepelekea fundi. So fundi baada ya kutengeneza, ladies and gentlemen, aliingia kwa gallery kuangalia ni nini huyu mwanamke ako nayo huko, unaona. Alipofika huko kakuta huyu mwanamke, guys, ni wale wanawake wa kutumia wanaume nudes. So amekuwa akijirekodi sehemu zake za siri, akinyonga, akijichokora, akipanua miguu, akiweka simu pale, anakaa sijui bend over, anakuja ni kama dog style, anakuja analeta karibu na simu, atingishia simu, anatingishia simu, alafu anatumia mwanaume, unaona. So hizo video zilikuwa kwa simu, huyo mwanaume akajitumia na akasambazia watu, unaona. Kwa sababu mshene, guys, wacha nikuambie, inakuanga tamu mpaka inakuwashawasha, huwezi tulia na kitu kama hiyo peke yako, so lazima ushare na watu. So inasemekana hizo video baada ya watu kushare zilifika Telegram, na baada ya kufika Telegram, guys, zimefikia ulimwengu mzima. Mimi sikukuwa nimeona hizo video, nilikuwa naona tu watu wakiongelelea, lakini sikukuwa nimeziona. Lakini guys, baada ya kuziona, sasa hivi naongea kwa sababu nimeziona. Baada ya kuziona, ladies and gentlemen, guys, I am very disappointed. I am very disappointed. Kwa sababu huyu mwanamke anadanganya watu ati ni fundi wa simu alivuja. Pia vile vile nimeweza kuona pia kuna mwanaume anakuwa accused ya kwamba yeye ndiye alivujisha hizo nudes, unaona? Kwa sababu sijui yeye ndio fundi ama yeye ndio mwenye kutumiwa. Kwa sababu guys, huyu mwanamke hizo video alikuwa na record atumie mtu fulani. Kwa hivyo hapa hauwezi laumu fundi wa simu, kwa sababu kumbuka hizi nudes zimeonwa na wanaume wawili. That is kama ni ukweli alipatia fundi wa simu. So anapoanika fundi wa simu pia anafaa pia vile vile kutuambia ni mwanaume mgani huyu mwenye ambaye alikuwa amemwambia ajirecord amtumie, tumujue pia hata yeye, kwa sababu let me tell you, how are we going to know mwenye alivuja kama hatujajua wenye kutumiwa ama wenye kukuwa in possession of those nudes? Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So sasa hivi mimi kama Jackson, mimi ninaweza sema tu hivi, huyo mwanamke aache kubeba watu ujinga, awache kudanganya watu, awache kudanganya watu ya kwamba ati aliweza kupeleka simu kwa fundi na fundi akaamua kumwanika.
Hapana, wanaume sio watu wa kukuwa trusted. Huyo mwanaume mwenye alikuwa anatumia hizo nudes, mwenye alimconvince mpaka akamrekodia video akatuma. Alafu najua guys, hizo video mimi baada ya kuziona, na ndio muamini nimeziona, ladies and gentlemen, nimeona video mbili. Video moja ananyonga mchana na video ingine ananyonga usiku. Hii video yenye huyu mwanamke ananyonga usiku ama anachokora kitu yake usiku, alafu kisha baadaye zile yogurt zinajaa kwa kitu yake, anachukua kitambaa ya meza, kitambaa yenye ni ya blue lakini imegasha, yani imefade. Yani amechukua hiyo kitambaa my friend, anajipanguza nayo kitambaa chafu. Mwanamke mwenyewe, wacha nikuambie, sijui ni simu yenye anatumia ndio mbaya ama ni yeye ndio mbaya. Mwanamke mnono, mwanamke my friend, wacha nikuambie ako na nini? Yani mabonde kila mahali, stretch marks kila mahali, mataya kila mahali. Mwanamke kama huyo haoni hata haya kujirekodi na kupost vitu kama hizo kwa mtandao. Hata baada ya kurekodi hiyo video haoni hata hiyo video si kitu ya kutumia mtu. What is wrong with women? Yes, naelewa huenda ikawa huyu mwanamke ni single mother na ako na watoto. Hao watoto wanahitaji kukula, hao watoto wanahitaji kulipiwa school fees, na yeye ndio baba na yeye ndio mama, naelewa. Lakini once umepatana na mwanaume, mwanaume amekuambia umtumie sehemu zako ndio akutumie pesa. My friend, hata ni heri hata utoke kwa nyumba yako uende ujiuze, mwanaume alale na wewe akupatie pesa kuliko kurekodi video zako na kumtumia. Sasa imagine watoto wake sasa kama wataona hizi video ama kama wameziona, ile trauma hao watoto watapitia inakaaje? Mara ngapi tumekuwa tukiongelelea kuhusu hizi story? Watu saa hiyo nasikia wanasema ati Alicia Kanini wa Meru, Alicia Kanini wa Meru. Guys, hizi video haziwezi zikafika kiwango ya Alicia Kanini, kwa sababu Alicia Kanini na vitu zenye huyu mama anafanya, they are two different things kabisa. Huyu mama ni mkubwa, amenona, hata kitu yake ukiangalia, ladies and gentlemen, haifunguki vizuri. Analazimisha lakini haifunguki, ni kunona. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Watu wamejaribu kumtetea, watu wamejaribu kumtetea, lakini nimeona mimi niseme tu yenye yako kwa moyo wangu, kwa sababu I am so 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 disappointed.
We, nasikia ati ni fundi wa simu ndiye alileak hizi video za Mama Laare kutoka huko Meru, mama wa mboga, hadi mnamwita Alicia Kanini. Ati huyu mama alikuwa na simu ya mkopa akapeleka kwa fundi, ilikuwa imeharibika, and then huu fundi ati vile alitengeneza simu kidogo kidogo akaingia ingia huko ndani, so kuona uto tuma video akasave, na watu wanakuanga na hii tabia, akasave kwa simu yake. Kufika kwake akaonyesha bibi yake, bibi yake naye akaendelea kuspread. That's why hizo video zake ziko kila mahali. We, mafundi wa simu chunga, na wazazi wa siku hizi mjue internet si kitu ya kucheza nayo. Kitu unafanya kwa simu yako, be very careful nayo. Warn your parents, this is bad because ni mama ya mtu na saizi ako so, watoto wanasikia vibaya sana.
Huyu mama sasa amejitokeza, anasema anaomba msamaha, mumusamehe, atarudia. Anasema alipelekea fundi simu, fundi amutengenezee simu, fundi akatoa video zake kwa simu akasambaza, ndio tumeziona. Sasa anasema mumusamehe, lakini anasema mumusaidie kushika huyo fundi. Amesambaza vitu zake kwa mitandao. Lakini hata mimi ninauliza aje, kani huyu mama hana mtoto anaweka vitu kama hizo kwa simu? Wacha hata hivyo, huyu mama akitembeza hiyo vitu zake, akipiga picha, video, vitu anatumia mtu, aogopi huyo mtu anaweza msambaza vibaya sana, lakini simumsamee.
Wanaume wenye na ambao mnatumia wanawake, unaona kabisa huyu ni mama mzee, wewe uko tu busy kumwambia kurekodie video akutumie, ati ndio ujue anakupenda. Like seriously. Na kumbe intention yako ni kumtafutia tu makosa na kumwanika.
Sasa huyu mama guys, wacha nikuambie, inasemekana ya kwamba ni mama wa kanisa, ako na cheo kwa kanisa. Huyu ni mama mpaka anavalia uniform ya kanisa kama ile ya jeshi la wokovu. Imagine, mama tu mkubwa, mama ya mtu, lakini mwanamke bongolala. Sijui ni mara yake ya kwanza kupata simu ama ni nini. Sijui ni mtu alimfundisha jinsi ya kuingia huko Snapchat. Ladies and gentlemen, ni Snapchat ama ni wapi? Stripchat, mahali ambapo wanawake wanarekodi aina hiyo ya videos alafu wanapost huko kwa mtandao na wanapata pesa. Siku hizi nimeona Kenya, my friend, dunia mzima ndio inaongoza kwa Snapchat. Sorry, not Snapchat, inaitwaje? Inaitwa huko kwa ngono, huko mahali penye wanawake wanaendaga wanafanya uchi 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 alafu wanatengeneza pesa. Huko Wakenya wanaongoza. Wakenya siku hizi, wacha nikwambie, hawataki kazi za kuandikwa. Kazi za kuandikwa, my friend, na hii maisha ya siku hizi haziwezi zikakulipia bills. So wanawake wanataka pesa za haraka, wanataka kuwa na masimu kubwa, wanataka kuishi manyumba mzuri na wanataka kujaza manyama kwa mafriji. So inabidi wafanye kazi mbaya mbaya. So kama huyu mama pia vile vile alidanganywa na mtu ya kwamba kuna njia rahisi ya kutengeneza pesa, guys, huyu mama hata ukiangalia nyumba yenye anafanyia hizo vitu si nyumba mzuri. Guys, mnakumbuka wakati Kaluma Boy aliendewangwa kwao huko hivyo Nyeri, mnakumbuka nyumba ya kina Kaluma vile ilikuwa inakaa, nyumba ya mbao, nyumba yenye hata yani haina maisha. Hata nyumba ya huyu mama pia inafanana na kama hiyo nyumba ya kina Kaluma. Huyo mama hata kupata tu sabuni ya kufua vitambaa kwa nyumba, amefunga neti kwa ukuta nini mavitambaa, lakini zimegasha, yani zimefade, yani ni chafu, kila kitu kwa nyumba ni brown. Alafu ana record video na post kwa mtandao. Like seriously, kuna video za kukupatia appetite, lakini kuna video zingine hai, hapana. Aya, mimi huyo mwanamke mimi amenibo. Huyo mwanamke amenibo. Nyinyi watu wenye ambao mko na hizo video, tafadhali msisambaze. Wacha watu wasikiange tu story. Hizo sio vitu za kuona. Mimi nimeona hizo video lakini nimekuwa traumatized na siwezi nikataka mtu mwingine azione. So tafadhali wale watu ambao mko na hizi video, tafadhali wacha tu ibakie kuwa hivyo. Usijaribu kutumia mtu mwingine hizo video. Hizo video ni mbaya. Ni mbaya. Zinaudhi. Na huyo mama unaona ni mama rika ya makamu. Anafanya upuzi kama huo. Just because ako na shida. Aki shida wewe. Pesa wewe. Hey. Hey. Pesa imesababisha watu wamefanya vitu za ajabu. Anyway guys, mi sijui maoni yako ni gani. Let me hear your thought about this woman. Kwa sababu mimi kama Jackson guys, hapana. Mwanamke mwenye tu anachukua simu yake yeye mwenyewe na mikono zake ana record. Anaenda na search tu mwenye anafaa kutumia na anamtumia. Huyo mwanamke anafaa kubilemiwa. Hata mwenye kutumiana hafai kubilemiwa. Huyu mwenye tu kurekodi, my friend, mwanaume yeyote mwenye anakuambia chukua simu rekodi kitu yako nitumie, unafaa kukata hiyo simu na umblock. Mwanaume mwenye anakuthamini, mwanaume mwenye anakupenda hafai kukuambia vitu kama hizo. Kumbuka hizi gadgets zenye mnaona hizi tukifanya kutumia hizi gadget, wacha nikwambie, hauwezi jua ni nani mwenye ambaye anaweza kuaccess simu yako. Na kitu once ishaingia kwa mtandao, imepita kwa hewa, imeenda mpaka Kenya, ikalocate mpaka kaunti yako, ikatafuta mpaka location yako, ikaweza kufikishia huyo mwenye unatumia video. Jua ya kwamba wale mafundi wa mitambo wako na uwezo wa kuona kenye unatumia mtu wako. So technology, na because of that let us avoid this. Wacha tu avoid tu, no matter what. Hata kama una miss mtu wako aje, hata kama hiyo kitu yake hujaiona kwa muda mrefu na unataka kuiona, please put that in mind ya kwamba the world is cooked. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Yes, let me talk to men.
Men, please respect our women. You know, sometimes mapenzi hufikisha watu mahali ambapo mpaka wanatumiana vitu ambavyo haifai. Kuna video nimeona kwenye mtandao ambayo ni video ya mama mzima ambayo sio mzuri. Najua mama ako na watoto, ako na mzee labda, na mwenye aliexpose, I'm very sure ni mwanaume ambaye walikuwa maybe wamependana na yeye ama ambaye walikuwa in love na yeye. Ni mama ambaye nimeona inatoka pale mlimani. Kwa hivyo please, men, stop exposing our women. You know, someone alikutumia video, maybe time hiyo alikuwa ametrust zaidi kwamba wewe ni mtu wake, hutaimu expose. Tafadhali, why do that to that such a woman? You know, mnaweza fanya hivyo ukifikiria is a joke, mtu kama huyo apata amejiua. Kwa sababu atasema nitaishiaje watoto wangu wakiona video kama hizi kwenye mtandao. Please, men, respect. Kama umeachana na mtu, usiachilie video zake weke kwenye mtandao. Na pia kwenye social media, nawaomba wale ambao mna blackmail kwamba mtaweka kwenye social media is not the right thing. The only person to be blamed ni mwenye alishare hiyo video. Naomba huyu mama aende apige ripoti, huyu mtu aweze kuchukuliwa hatua. Ndio hakufanya kitu mzuri, but what is shared in privacy should remain in privacy. What's done in secret should remain in secret. Why expose such a woman? She's mature, she's elderly, she doesn't deserve that. So for those who went ahead and posted her videos on the platforms, on media platforms, please, you need to apologize. You need to look for this mama. Actually, you should be arrested because you are also polluting the digital space. Such videos should not be in the digital space. That's environmental pollution, the digital environmental pollution, and action needs to be taken. Naomba maafisa wa polisi wale wana deal na cybercrime, please. Kwa ile sheria ambayo ilipitishwa cybercrime, wacha sasa deal na watu kama hao ambao wana expose video chafu kama hii. Waweze kuchukuliwa hatua ili wawe funzo kwa wengine. Najua kuna kina dada wengi, kina mama, hata wanaume wanateseka. Watu wako na video zao wakiwa hawana nguo, wanaendelea kuwa blackmail wakiwaibia pesa, wakiwaambia kwamba watumie pesa ama wazipost kwenye mitandao. No, this should not be happening. Kama kuna mtu anakufanyia hivyo, piga ripoti kwenye polisi, peana hiyo conversation, huyu mtu aweze kushikwa, because our ladies are suffering. Our women are suffering. Our men are suffering. This should not happen. Please, police, step in. Let these people be arrested.
I have always warned you against trusting anybody with your nudes. Sehemu nyeti. Mungu aliziweka huko kwa siri katikati ya miguu. Zingine akazifunika hapa kwa sababu anajua inafaa kuwa siri yako ama na mpoa wako, lakini si kwa simu. Mungu hakusema ukuwa unazizambaza kwa simu. Ona huyu mama sasa ana trend. Na there is a big possibility, not even a big possibility, she trusted someone, a wrong person with her private photos. Let me tell you, by the way, for me, hii miaka yote nimeishi kwa hii dunia, I have never and I can never pick a phone to take sehemu zangu za nyeti nipostie mtu, awe nani wala nani, awe bwana, awe boyfriend ama awe nani. Because one thing I know, your best friend today can be your worst enemy tomorrow. Your husband can be your ex-husband tomorrow. Your boyfriend can be your ex tomorrow, and they're going to use anything against you. So usidhani kuna mahali mapenzi nafaa kunoga upost, no, unless now you want to get into hizo porn and that is what you want to do for a living. Otherwise, usijidanganye huko kwa mapenzi. Na wakati umejianika huko, you don't care what happens. Yani umerushia maisha yako, sitaki kusema nini, but you don't care if you want to get into those acting. But if you're a normal human being, that you care about your dignity, privacy, avoid it. Hata akupende kiwango gani, hata akwambie mimi nataka unitumie kwa sababu sitaki kucheat, wewe wacha cheat. Wacha cheat in peace, because now what is this? Haya tu kwa sasa.